Katika hali isiyokuwa ya kawaida huko Kibaridi Pujini katika wilaya ya Mkoani, mbwa aokoa kichanga kilichotupwa na mama yake jalalani mara baada ya kujifungua na mbwa kukibeba kichanga hicho na kukipeleka karibu na watu ambao walifanikiwa kukiokoa. Mara baada ya kutokea kitahanani hicho kilicholeta taharuki kubwa kwa jamii ya Kibaridi Pujini kutokana na kitendo hicho cha kinyama alichokifanya mama wa kichanga hicho aliyejifungua na kukitupa jalalani kiumbe hicho ambacho ndiyo kwanza kinakuja ulimwenguni na kisicho na hatia. Watu walipagawa kumwona mbwa akiwa amebeba kanga mpya huku miguu ya mtoto huyo ikining'inia, ikimbia na kwenda kukiokoa, ambapo mbwa alikiacha na sasa kimelazwa katika hospitali ya Chake Chake wodi ya watoto. Mkuu wa dawati la jinsia wilaya Chake Chake Station Sergeant Zuena Hamadi Ali amekiri kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema dawati lake linamsaka mama wa kichanga hicho.
Leo majira saa 5:30 hivi tulipokea taarifa kutoka kwa naibu sheha wa Dodo Pujini Kibaridi. Alifika ofisini kwetu dawati la jinsia na watoto akiwa na mtoto mchanga ambaye alizaliwa leo. Akiwa na taarifa alitueleza kwamba mtoto huyu alionekana kabebwa na mbwa. Kwa hiyo tulichofanya cha haraka haraka tulitoa taarifa kwa uongozi, naibu sheha wetu tukamwacha akiwa yuko mapokezi.
Daktari wa watoto katika hospitali ya Chake Chake Leila Suleiman Hamisi amekiri kumpokea mtoto huyo ambaye tayari wamemwanzisha matibabu na amesema hali yake inaendelea vizuri ikiwa pamoja na kutibu mikwaruzo ya makucha ya mbwa huyo aliyembeba.
Donda donda ambavyo vipo mwilini, sababu alisema huko alipopatikana alipatikana amebebwa na mbwa. Kwa hivyo ana baadhi ya vidonda katika sehemu za mwili, ikiwemo kwenye mkono, mgongoni, kiunoni kidogo na kwenye tumbo na mikwaruzo kwaruzo kidogo ya makucha. Kwa hivyo kwa uzoefu wangu ninapomuona mtoto hajafika hata masaa 12 baada ya kuzaliwa, kwa sababu mtoto ambaye amepitiliza muda na hajapata kula muda mrefu, ngozi yake inakuwa imesinyaa, inakuwa kama ngumu ngumu hivi, lakini kwake bado yuko vizuri tu, yuko vizuri, ngozi iko kama iko na ule umajimaji wake wa kuzaliwa bado haijaonyesha kwamba imepata muda mrefu bila ya chakula. Kwa hivyo bado ina umajimaji mwilini na inaonyesha mtoto hajafika hata masaa 12 kwa kulingana na uzoefu wangu.
Afisa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Kazi, Wanawake na Watoto Pemba, Rashid Ali Nasoro amesema kuwa mtoto huyo yupo kwenye matibabu na jeshi la polisi linamtafuta mama au familia ya kichanga hicho. Endapo itashindikana, wizara yake itakisimamia kichanga hicho.
Nyingine za kumtafuta huyu mama ambaye amemtupa huyu mtoto zinaendelea. Tumewachia wenzetu jeshi la polisi na wamo katika hatua za kufuatilia kuhakikisha mama anapatikana ama familia yake kwa ujumla inajulikana. Mara baada ya hapo basi mambo mengine ya kisheria yatafuata.